Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana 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 kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Tuepuke sana kununua dawa za madukani. Tuepuke sana kurahisisha jambo kwenye tiba. Tuepuke sana mtu anayekwambia tiba ni rahisi sana. Huyo mtu muangalie kwa jicho kubwa sana, kwa sababu tiba ni kazi ngumu sana na haitakuja kuwa rahisi hata kama iweje. Unajua, kwa sababu watu wengi wanachukulia ni rahisi, na ndio maana wengi sasa hivi hawafanikiwi, kwa sababu wanapenda vitu vya haraka haraka, vitu vya shortcut. Tiba haitaki shortcut. Pima kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote, fuata utaratibu, fuata njia za, fuata na kanuni. Alhamdulillah. Ukitaka kupata pesa, inakupa, ukitaka kupata pesa, unajua njia za kupata pesa zipo nyingi sana. Hii nakupa ni njia, nakupa njia ndogo sana. Kuna njia za kupata, njia za kawaida ambazo unafanya insha Allah unapata pesa. Zipo njia kubwa kubwa. Kwa hiyo hii nakupa ni njia ya kupata pesa. Ikiwa unataka pesa, una shida na pesa, jiandae, uwe safi wewe, uwe safi. Hakikisha iwe ni siku ya Jumanne. Yaani siku ya Jumanne ndio ufanye hii njia. Ondoa vikwazo vyote, mamikosi, mabalaa, mashetani. Usifanye kitu ukiwa wewe ni mchafu, huwezi kufanikiwa. Ukishakuwa safi, chukua mishumaa 7 mekundu kama huu wangu. Chukua mishumaa 7, kisha andika hizi namba 8 ziwe 8. Kila mshumaa andika namba 8 ziwe 8. Mishumaa iwe 7. Kila mshumaa andika namba 8 ziwe 8 kwenye mshumaa, ndani kwenye hiyo mishumaa 7. Kwa hiyo baada ya hapo chukua njiwa. Huyo njiwa utamchinja, uchukue damu yake. Hiyo damu utaipaka kwenye mishumaa baada ya kuandika hiyo namba 8 kwenye hiyo mishumaa. Hakikisha uipake, usichanganye na chochote. Unapaka tu kidogo kidogo, sio mpaka inatie sana. Unapaka tu na kama unanyunyiza nyunyiza fulani hivi. Hakikisha wakati unapaka unanuiza nini unachotaka upate. Hii unapata, wala sio ufanye kwa kujaribu. Fanya, fuata taratibu, sheria na safisha, ondoa vikwazo, alafu ufanye uone. Na unapata, utaona maajabu siku hiyo hiyo moja. Hautakaa wiki sijui siku ngapi. Mimi sikupi masomo ya kukaa usubirie. Fanya alafu uone. Tumia ninachokueleza halafu uone. Usifanye unavyotaka wewe, hapana. Hakikisha fuata taratibu, sheria, upate faida. Safisha kwanza mwili wako, safisha sehemu ambayo unaifanyia kazi, kwa sababu unapofanya kazi hiyo jua kuna vitu vitakuja au vitakuja kukupa nguvu hapo. Kwa hiyo usifanye tu mradi ufanye kwa sababu ulishadanganywa sijui nini. Fanya hii upate, utapata pesa inshallah. Baada ya hapo unatandika jamvi lako chini, ima unachukua kitambaa chekundu, yani kati ya jamvi au kitambaa chekundu, halafu na hiyo mishumaa unaizungurusha kwa duara yote. Wewe unakaa katikati ya hiyo mishumaa, halafu unaiwasha mmoja mmoja huku ukinuiza, unakaa hapo hapo katikati. Hakikisha hiyo mishumaa inawaka mpaka itakapobakia katikati nusu. Itafika nusu, unaizima hiyo mishumaa yote kwa mara moja huku ukizunguruka ukinuiza, halafu unatoka. Ikifika jioni, toa hayo makapi ya mishumaa hiyo nusu iliyobaki, nenda katupe njia panda kwa manuizi. Hazitapita siku 3 wala siku 2 utapata pesa, kwa sababu ni njia naitumia sana, watu wanazitumia sana, kwa sababu nawapa watu yote akiwa na shida inshallah ya haraka haraka. Tumia njia hii inshallah itakusaidia kupata pesa. Alhamdulillah. Sheikh Igwe, elimu ni pana sana, tusome tujifunze. Unajua ndugu zangu, watu wengi wanaogopa elimu, watu wengi shida ni elimu, tatizo ni elimu watu wengi. Inshallah 888 Sheikh Igwe.